Wa kulla dhalalatin fi nnar. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu watukufu, inafahamika kwa kila Muislamu ya kuwa lolote linalotokea katika ulimwengu huu kutokamana na kheri au shari, basi inakuwa kwa qadha ya Allah tabaraka wa taala, na hakuna mwenye kurudisha qadha hiyo au qadari kama hiyo aliyoipanga subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu huu. Na hili la qadar, Mtume sallallahu alayhi wasallam kalitaja kuwa ni moja katika nguzo za iman. Alipoulizwa kama arkanul iman, kataja Mtume kwamba arkan al-iman ni sita, kisha kazisalsil, mwisho kasema ni kuamini qadari ya Mwenyezi Mungu khairihi wa sharrihi, uamini aliyoyapanga Allah kutokamana na khairi na kutokamana na shari. Lakini masikitiko ni kwamba linaloumiza vifua vya watu na linalowatia wasiwasi watu katika maisha yao ni kitu kinaitwa khauful mustakbal. Khauful mustakbal ni kuwa na hofu mtu na mustakbal, au kwa lugha ambayo itafahamika ni kuwa na hofu na future. Pamoja ya kuamini kwamba qadha na qadari ya Allah tabaraka wa taala, khairi yake na shari yake, lakini nafsi za Waislamu au nafsi za wanadamu zina kitu kinaitwa khauful mustakbal. Pamoja na maisha anayoishi ya furaha, kila aina ya njia alizowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyopangiwa, lakini hamu ya wengi iko kwenye vipi nitahakikisha hili la furaha na vipi nitafanya mambo ambayo itazidi kufanya uzuri haya nilionayo. Hofu hii au hamu hii iliyoko kwetu sisi wanadamu ikapelekea mpaka kuwa na hofu ya kesho. Ikawa tujiuliza kesho kutakuwaje? Leo nshaiona mmetia 40,000 faida, na kesho je, nitapata hizi 40 ama nitashikwa na traffic? Na kesho je, nitauza mzigo niliouza leo? Lakini naona haiwezekani kwa sababu kesho naona kama kidogo huenda nikakosa hizi nilizotia leo. Sasa madereva njoni, mfanye bidii kesho, nasikia kidogo kutakuwa na matrafiki mabarabarani, fanyeni juu chini ili hizi za leo zipatikane na kesho. Maisha ya Muislamu au ya mwanadamu ya zama tulizonazo, anaishi kwa maisha hayo. Fikra zake ni hofu ya kesho itakuwaje. Vikao vyake ni maisha ya baadaye yatakuwaje. Ashapata leo, afikiria ya kesho kwenye jambo ambalo hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye kufikiria kwake analeta ihtimalata ambazo ni mbovu. Afikiria maovu mbele ya maisha yake, afikiria maisha atakavyopanda, na akisikia wazee wake walivyoishi na yeye alivyoishi, kisha upige mahesabu na kalkuleta ziko kwenye simu. Walinunua mkate shilingi ngapi? Twanunua ngapi? Je, baada ya miaka 5 miaka 10 tutanunua na ngapi? Ihtimalat ambazo ni mbovu.
Afikiria vile vile vipi hali yake itakuwa baada ya kwamba sasa ashakuwa mtu mzima, hawezi tena. Afikiria vile vile, mimi nitakuwa mgonjwa, nitabaki peke yangu, nani mimi ataniangalia? Nitakuwa peke yangu mimi katika dunia hii, watoto watanikimbia hawa, itakuwaje mambo haya? Mpaka kichwa chote kimetoka mvi, afikiria mustakbal wa maisha yake yatakavyokuwa. Bali wengine wanazidisha tashaum ya kuleta fikra kwa watoto wao. Watoto wangu hawa wa kike hali zao zitakuwa vipi? Mimi nishakuwa mtu mzima, wataolewa hawa? Je, wataolewa na kina nani? Waume zao si watawatesa hawa? Si watawaacha waume zao? Si watapigwa matalaka hawa waregee hapa? Wakiregea watashukia kwa nani na mi baba yao siko? Na ndugu zao hawa wa kiume si wana roho mbaya na taratibu baba, ondo wapi shekhe? Umeketi na itakuwa na itafa ya nini yote shekhe? Hii ni tabia ambayo iko katika nyoyo za wanadamu. Sasa fikra zote hizi inaonesha, wanazuoni wanasema alamatun ala dha'fil iman, ni alama ya kuonyesha udhaifu wa imani, na ni kuonyesha kwamba una suu dhanni na Mola wako aliyekuumba. Mwenyezi Mungu ameita mwenye kuogopa future kwamba ni dhanna ya kijahilia. Faqala wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliya, wanamdhania Mungu dhana ambazo za kijahilia, dhana mbovu mbovu, kutakuwa hivi nitapatikana na haya. Nimeona makala ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, lakini sikupata kwenye kuyahakikisha ni ya ukweli au yametungwa tu. Maneno mazuri katika njia ya kuongezea hapa. Imamu Shafi'i aliulizwa, vipi mtu anakuwa na dhana mbovu kwa Mola wake? Vipi? Akasema atakapokuwa na fikra nyingi za future, ya kwamba yeye atapatikana na mikasa na familia zake na biashara zake baadaye zitaharibika. Asema hii yote inaingia katika suu dhanni billah, kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhana mbovu.